Haleluya! Wakenya wenzangu mahali mulipo, ninawasalimia na salamu za upendo wa Mungu. Kwa majina yangu ninaitwa Rahab. Rahab Njau, Mama Soni Njau. Niko hapa dukani na nikafikiria ni vyema nikaweza kuongea kwa mtandao. Kama vile mnavyoniona, nimevalia bendera yetu. Nimevalia bendera yetu kwa sababu ninapenda nchi yangu. Ninaipenda nchi ambaye nimezaliwa. Ninapenda nchi ambaye nimekulia. Ninapenda nchi ambaye tunajivunia kuwa wa nchi hiyo. Huu ni wakati mwingine ambaye tunaelekea kwa uchaguzi. Niko na ombi moja. Wakenya wenzangu mahali mlipo, ningeomba mkaombea taifa letu. Huu ni wakati wa kuomba. Huu ni wakati wa kujua ukweli ya kwamba uchaguzi ni wa siku moja na atakayechaguliwa atakuwa president mmoja. Atakayechaguliwa ataiongoza nchi moja. So swali yangu ni hii. Kwa nini Wakenya tupigane? Kwa nini Wakenya tusiwe na amani na umoja na upendo? Huu ni wakati wa kujikumbusha ya kwamba sisi tuko Kenya moja na tunahitaji kiongozi mmoja ambaye atakuwa president wa Kenya. Na waomba Wakenya wenzangu tukaweza kuwa na umoja na upendo na ushirikiano tunapoelekea na tunapokaribia wakati wa uchaguzi. Ninawaomba wa kwamba mkaweza kuwa na umoja, mkaweza kuchaguana na upendo na umoja, mkaweza kupendana majirani. Tumeoana, watu wetu wa Kenya tumeoana, kwa hivyo sisi ni Kenya moja na tunafaa kuwa na umoja. Tunafaa kuwa na umoja, ushirikiano, na ili nchi yetu ikaendelea kuendelea mbele. Unaponiangalia, ninaombea taifa langu, naipenda taifa langu sana. Ninapofikiria uchaguzi uliopita, umwagikaji wa damu ulikuwa mwingi sana. Ninaomba ya kwamba wakati huu mkachaguana kwa upendo, mkachaguana kwa upendo na umoja, na mjue ya kwamba siku ya election ni moja na nchi yetu ni moja.